Toa sana, omba sana, Mungu atakufungulia. Ukiona mambo yamefungana, njoo tukae chini tumuombe Mungu. Acha kukata tamaa kwenye maisha. Na kesho Jumamosi tuna dua Sinza, Palestina, uwanja wa Grace. Kuna dua kubwa hapo tunafanya, dua ya Fathul Jasadi, dua ya kuufungua mwili dhidi ya mikosi, nuksi, vifungo na kila aina ya mabalaa na shari vitokanavyo na mashaitani wa kijini, vitokanavyo na uhasadi na uchawi. Wanaotaka kuja, dua hii ni bure. Kesho ukitaka kuja, njoo na maji chupa moja ya lita 1.5, masafi meupe. Siri ya dua ya Fathul Jasadi ikisomwa milango saba, ile dua ina milango saba. Dua za watu wa tasawufi hizo, sio dua zako wewe umeng'ang'ania tu unaona si hatujui. Tuna dua vituo saba. Kikifika kituo cha tatu kwenye dua, kila mtu atayaangalia maji yake katika chupa. Wallahi unamuona adui yako kwenye chupa, halina mjadala. Kama hutaki kuamini, njoo kesho. Kuna watu wanaona kama hiyo haiwezekani hiyo. Yaani mimi nimuone adui yangu kwenye chupa ya maji, yaani ndani ya chupa ya maji kakaaje? Kwani TV inapopigana, Evander Holyfield alipokuwa anapigana na mwenzake Tyson Marekani, wewe ulimuonaje hapa? Si TV. Sasa Mungu anashindwa kuonyesha adui yako kwenye maji? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Uamini wewe? Uamini na kuuliza uamini? Mungu anakuuliza uamini, na mimi nakuuliza uamini. Kama unaamini njoo, utamjua adui yako na utapambana naye na utashinda. Elewa? Kwa hiyo mimi naamini dua Mungu atajibu tu. Kwa hiyo inshallah naomba wale watakaopenda kutembelea watembelee pale Ilala Bungoni. Nitataja namba za simu mwisho, lakini nataka anayemiliki kuanzia 99,000 mpaka 10,000 kila mmoja